Mimi kwa majina naitwa Waki Jarongo kutoka Taita Taveta County. E Mungu nguvu yetu. Haya.
Endelea Waki.
Ilete baraka kwetu. Sema ingine.
Ni muhimu, unafikiria ni muhimu wa Kenya?
Eh?
Unafikiri ni muhimu wa Kenya wajifundishe wimbo wa taifa?
Wimbo wa Kenya ni muhimu kwa wale wa wanafunzi wanaanza kujua, kwa sababu sisi ni wazee, hiyo kitu kama hiyo wimbo hawezi kuwa kwa akili yetu. Yeah. Serikali lazima make sure wajue hiyo wimbo, kwa sababu hiyo ni wimbo ilipata Kenya ilipata nayo uhuru. Ndio maana hawawezi sahau hiyo wimbo. Ni hiyo ni ya mkumbusho ya wale watoto wetu wanakuja kesho kusomeswa, kesho moja kupata amesomeswa, amepata kazi, anajua Kenya ilianzia wapi. Hiyo ndio makumbusho lazima Kenya viongozi atie manane ya kujua hiyo wimbo, waweke iwe ni mkumbusho ya Kenya.
Mi kwa majina naitwa Shaban Jafar, mkazi wa Voi, Taita Taveta County. Wimbo wa taifa ni muhimu kila mtu ajue, kwa sababu sote tumetoka taifa la Kenya na sisi ni wana Kenya. Kwa hivyo wana Kenya wote ni lazima wajue wimbo wa taifa, ni muhimu sana, na serikali lazima itie mkazo, kwa sababu bila kujua wimbo wa taifa utakuwa hauna ile, yaani hauna ile kitu ya kukuonyesha wewe kweli ni mwana Kenya halisi.
Unaweza imba kidogo wimbo wa taifa?
Ah, ndio. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na ulinzi, na tukae na uhuru, amani na ustawi, raha tupate na ustawi.
Una wimbo wa taifa?
Wimbo wa taifa iko na challenge. Yenyewe si rahisi mtu yote kuimba wimbo wa taifa. Hata mimi nadhani pengine nimeimba na pengine nimepotea potea kidogo, nimechanganya huku chorus ya hii nikaeka huku, ingine nikaingiza huku, kwa vile hatujatilia maanani kujua wimbo wa taifa wa Kenya.
Kuna umuhimu gani kutilia wimbo wa taifa maanani?
Umuhimu ndio kama haya sasa, unaweza ulizwa maswali ghafla, alafu umepatikana abruptly namna hii, sasa unashindwa, yani ni aibu. Unaona, sasa ni aibu kama hujui wimbo wa taifa, wimbo wa taifa yako.